Siku zote simulizi ya msanii wa Marekani ni simulizi tamu ya kijana mdogo wa kimaskini aliyetoka kwenye maisha ya chini na kufanikiwa na kutimiza ndoto zake ambazo ni ndoto za vijana wengi duniani. Lakini unapoanza kuingia ndani na kufuatilia kile ambacho msanii huyo kakifanya mpaka kupelekea kufikia mahali alipo hivi sasa, ndipo kila kitu kinapogeuka na kuanza kumuonea huruma. Huwezi kusema kwamba Meek Mill kapitia changamoto kubwa, lakini alichofanyiwa sio kitu ambacho unaweza kutamani kuona mtu anamfanyia binadamu mwenzake. Tunaweza kusema acha ya wakute kwa sababu wamejitakia wenyewe, lakini kilichomkuta Meek Mill hakustahili kabisa. Sio kitendo cha kiungwana kabisa, kitu ambacho Meek Mill alifanyiwa na Rick Ross, kitu ambacho Meek Mill alifanyiwa na Jay Z, kitu ambacho Meek Mill alifanyiwa na P Diddy pamoja na tajiri mmoja hatari zaidi mwenye asili ya Kiyahudi, sio kitu cha kawaida kabisa. Kitu hiki kimenitoa machozi. Kama utaangalia video hii mpaka mwisho, kuna siri nzito sana, siri ambayo haibebeki. Robert Rick Mill William maarufu kama Meek Mill alizaliwa tarehe 6 mwezi wa 5 mwaka 1987 huko Philadelphia, sehemu ambayo inaaminika kama ni sehemu ambayo wanaishi watu wa hali ya chini kabisa, sehemu ambayo wanatokea vijana ambao wamekata tamaa. Baba yake ambaye anafahamika kama Robert Parker alifariki akimwacha mama yake pamoja na watoto wawili, yani Meek Mill pamoja na dada yake anayefahamika kama Nashima William. Mama yake ambaye alifahamika kama Kate William aliwalea watoto wake kwa shida sana. Alikuwa anafanya kazi kama barmaid, kazi za saruni, pamoja na kujihusisha kwenye matukio ya wizi kwenye masupermarket pamoja na sehemu nyingine, na lengo kubwa ilikuwa ni kupambana ili watoto wake waweze kula pamoja na kuishi maisha ya kawaida. Meek Mill alikuwa ni kijana mkimya sana ambaye ndani ya moyo wake alikuwa anapitia maumivu makali sana, na njia pekee ya kutuliza maumivu yake ilikuwa ni kupitia mashairi ambayo alikuwa anayaandika kwenye daftari ambalo alikuwa anaenda nalo shule. Licha ya kuanza shule, maisha yake alikuwa ni magumu sana kutokana na mazingira ambayo alikuwa anapitia, lakini ugumu wa maisha ulipelekea kujikita zaidi kwenye maisha ya mtaani na kujikuta akitumia muda mwingi sana kuandika mashairi kuliko kusoma. Alipenda kuandika mashairi ambayo yalikuwa yanazungumzia maisha yake halisi pamoja na changamoto ambazo alikuwa anapitia. Alipenda kusikiliza nyimbo za wasanii kama Tupac, Biggie, Jay Z pamoja na DMX. Alianza kushiriki kwenye freestyle battle na kufanya aweze kukubalika sana mtaani kwao. Alianzisha kundi ambalo lilifahamika kama Bloodhound, wakatengeneza mixtape na kuanza kuuza mitaani ili kuweza kujikwamua kimaisha. Na mwaka 2009 aliachia mixtape iliyofahamika kama Flamers 2 ambayo ilipata mafanikio kwa kiasi fulani. Ndani ya mixtape hiyo kulikuwa kuna nyimbo ambayo inafahamika kama In My Bag, nyimbo ambayo iliweza kumvutia sana T.I. na kuamua kumpa mkataba wa muda mfupi kwenye lebo yake ya Grand Hustle Record. T.I. aliingia kwenye matatizo ya kisheria na kupelekea kushindwa kumsaidia Meek Mill kutimiza ndoto yake. Licha ya kukosa msaada, Meek Mill aliendelea kupambana na kuachia ngoma kadhaa ambazo zilisababisha Rick Ross kuweza kumuona, na mwaka 2011 aliweza kumsaini kwenye lebo yake ya Maybach Music Group, na mwaka 2012 aliweza kuachia mixtape nyingine ambayo ilifahamika kama Dream Chasers namba 2 ambayo alifanya vizuri sana na kumfanya aanze kutambulika duniani. Baadaye aliachia albamu ya Dreams and Nightmare, albamu ambayo alimshirikisha Drake pamoja na wasanii wengine wakubwa, huku nyimbo iliyofahamika kama Dream and Nightmare Intro ikifanya vizuri sana na kupelekea kuwa nyimbo ambayo ilikuwa inapigwa kwenye matukio mengi ya michezo, hafla mbalimbali, na kufanya albamu yake iweze kuuza sana na kushika namba 2 kwenye Billboard ya 200. Mwaka 2015 aliachia albamu ambayo aliita Demon Worth More Than Money. Kipindi hiki alikuwa anapitia kipindi kigumu sana, lakini alifanikiwa kushika namba 1 kwenye Billboard 200 na kuachia nyimbo ya All Eyes on You, nyimbo ambayo alimshirikisha Nicki Minaj pamoja na Chris Brown, na kuachia nyimbo ya Rico, nyimbo ambayo alimshirikisha Drake, nyimbo ambayo ilizua ugomvi mkubwa sana kati yake yeye pamoja na Drake. Na mwaka 2017 Meek Mill aliachia albamu nyingine ambayo ilifahamika kama Win and Loses. Kipindi hiki alienda jela. Baada ya kutoka, wasanii wakubwa na matajiri wakubwa pamoja na viongozi wa kisiasa walisimama upande wake na kushinda kesi iliyokuwa inamsumbua kwa muda wa miaka 12. Kwa hiyo baada ya kuwa huru alionekana akiwa karibu na Jay Z, P Diddy pamoja na matajiri wakubwa wa kila maisha na kuachia albamu yake iliyofahamika kama Championship. Hii ilikuwa ni mwaka 2018. Albamu hii iliweza kushika namba 1 kwenye Billboard ya 200. Albamu hii ilichukuliwa kama comeback ya karne ya Meek Mill. Kwa hiyo kwenye albamu hii aliweza kuwashirikisha wasanii wakubwa sana kama Jay Z, Drake, Rick Ross, Nicki Minaj, Future, Lil Baby, Lil Durk pamoja na wasanii wengine wakubwa sana. Meek Mill katika kipindi hiki alikuwa katika level ya juu kabisa ya mafanikio yake. Alikuwa kwenye level ya wasanii matajiri duniani. Kila mmoja alikuwa anatamani kujua njia ambayo aliweza kutumia kufanikiwa kufika mahali alipo, licha ya kupitia kwenye matatizo makubwa ambayo kwa mtu wa kawaida ni lazima akate tamaa, kwa sababu mwaka 2007 Meek Mill alikamatwa akiwa na bunduki pamoja na kiasi kidogo cha madawa ya kulevya. Aliweza kukimbizwa na polisi na baada ya kukamatwa alipigwa vibaya. Picha yake ilitumika kipindi hiki kama sehemu ya kuonyesha jinsi polisi ambavyo walikuwa wanawanyanyasa watu weusi. Na mwaka 2008 alihukumiwa kifungo cha nje cha miaka 11 na kuishi miaka yote akiwa chini ya uangalizi wa polisi, kitu ambacho ilikuwa sio cha kawaida. Inasemekana kwamba kipindi ambacho alifanikiwa kimziki, polisi pamoja na jaji ambaye alihukumu kesi hiyo alikuwa anasimamia kesi yake huku akitumia nafasi hiyo kumnyanyasa kutokana na sababu binafsi. Mwaka 2012 mpaka mwaka 2014, baada ya kupata mafanikio, polisi waliendelea kumsumbua na kumtaka kila show ambayo anaifanya, kila mahali anapokwenda na kila dili analolifanya ni lazima aombe ruhusa kwa jaji ili aweze kumruhusu kufanya kile ambacho alikuwa anakifanya. Inasemekana kwamba kuna mambo ambayo jaji alikuwa anataka Meek Mill amfanyie yeye binafsi, mambo ambayo yaliwaacha watu midomo wazi. Kuna mambo ambayo yalikuwa ni siri, lakini kitu ambacho kiliweza kuvuja ni kitendo ambacho jaji huyo alimwambia Meek Mill aweze kuandika nyimbo ya Boyz II Men, lakini ndani ya nyimbo hiyo aweze kumtaja jina lake ili nyimbo hiyo aweze kuwa anaisikiliza anapokuwa mahali pa utulivu. Mwaka 2017 Meek Mill alionekana akiendesha pikipiki huku akiwa hajavaa kofia au helmet na kuonekana kama amevunja sheria ya kifungo cha nje na kupelekwa mbele ya jaji huyo wa kike. Licha ya watu kuona kwamba ilikuwa ni kosa dogo, lakini jaji aliamua kumfunga na kumtupia gerezani. Hukumu hii iliibua sintofahamu kubwa sana. Mastaa kama Jay Z, Rick Ross, Kevin Hart pamoja na viongozi wengine wa kisiasa waliweza kusimama na kupinga swala hili, na polisi waliomkamata kipindi cha nyuma walionekana kwamba walikuwa na historia ya kubambikizia watu weusi kesi pamoja na kupokea rushwa, na jaji alionekana pia alikuwa anatumia ajenda zake binafsi. Kwa hiyo aliweza kuondolewa kwenye kesi hiyo, na Meek Mill aliweza kutiwa hukumu ya nyuma na kusomewa upya kesi yake na kuweza kukiri kosa la kumiliki silaha, lakini aliweza kukana lile kosa la kukutwa na madawa ya kulevya, na mwaka 2019 aliondolewa rasmi kwenye probation na kuweza kuachiwa huru. Kwa hiyo baada ya kupambana kwa ukatili ambao aliupitia kwa muda wa miaka 12, hatimaye aliweza kuwa huru. Meek Mill alijiunga na Jay Z, viongozi pamoja na matajiri wengine kuanzisha shirika la Reform Alliances kwa ajili ya kupambania kubadilisha sheria kandamizi za probation pamoja na parole, kitu ambacho kiliwavutia sana vijana ambao walikuwa wanapitia changamoto kama za Meek Mill. Kwa hiyo kitu ambacho watu walikuwa hawajui ni gharama ambayo Meek Mill aliingia kwa ajili ya kuweza kupata uhuru aliyokuwa nao kipindi hicho. Kuna uhusiano mkubwa sana kati ya kubambikiziwa kesi pamoja na kuingia mikataba ya ajabu, kama ambavyo ilikuwa kwa Tupac. Baada ya kukamatwa na kubambikiziwa kesi aliingia mkataba na Death Row, kama ilivyokuwa kwa XXXTentacion na ndivyo ilivyokuwa kwa King Von pia. Kwa hiyo wasanii wote hawa maisha yao yaliweza kubadilika ghafla baada ya kuingia gerezani na kuingia makubaliano fulani wakiwa gerezani, na baada ya kutoka wakaibuka na kuwa maarufu, lakini baadaye wakajikuta wako chini ya kifungo kibaya zaidi ya kile ambacho walikuwa wanakipitia walipokuwa gerezani. Meek Mill akiwa anapambana na kesi yake aliunganishwa na tajiri mkubwa sana ambaye ana nguvu sana kwenye tasnia ya muziki ambaye anafahamika kama Michael Rubin. Huyu ni tajiri mkubwa sana ambaye nyuma ya wasanii wakubwa kama kina Jay Z, Rick Ross pamoja na wasanii wengine wakubwa, jeuri ambayo wanaipata nyuma yao kuna nguvu ya mtu huyu. Tajiri huyu amekuwa akifanya pati kama pati za P Diddy ambazo zimekuwa zikihusisha mastaa wakubwa sana, na ndani ya pati hizo kumekuwa na mambo ambayo ni mazito, lakini ni watu wachache sana wenye asili ya Kiafrika ambao wanapata nafasi ya kwenda humo. Huyu tajiri anafahamika kama Michael Rubin. Licha ya kuzaliwa Philadelphia, lakini alilelewa kwenye familia ya Kiyahudi. Hatuwezi kuingia ndani zaidi. Kama umesikiliza video iliyopita utaweza kuelewa ni nini ambacho kinaendelea nyuma. Kuna mtu mkubwa sana. Mzungu huyu alianza kuonekana akiwa na Meek Mill sehemu tofauti, huku akionekana wakiwa na ukaribu ambao ulikuwa sio wa kawaida. Michael Rubin alikuwa anamchukulia Meek Mill kama mtoto wa mfalme. Alikuwa anamkodishia ndege kwa ajili ya kumpeleka kwenye maeneo tofauti tofauti kwa ajili ya kula bata. Alikuwa anaonekana akiwa kwenye yacht pamoja na pati ambazo zilikuwa zinahudhuriwa na matajiri wakubwa sana, na watu wachache ambao walikuwa wanaonekana na maisha ya kawaida ilikuwa ni pamoja na Meek Mill. Siku ambayo Meek Mill alihukumiwa kufungwa kwa kosa la kuendesha pikipiki bila kutumia helmet, Michael Rubin pia alikuwepo. Na siku hiyo ndipo alipoamua kuanzisha harakati ya kumkomboa Meek Mill na kuanzisha harakati ambayo iliungwa mkono na dunia nzima. Viongozi wakubwa waliingilia kati, Jay Z pamoja na wasanii wengine waliingilia kati pia na kupambana kumkomboa Meek Mill na kufanikiwa kubadili sheria ya probation pamoja na mambo mengine. Huyu mzungu ndiye alianzisha shirika ambalo linafahamika kama Reform Alliances kwa ajili ya kubadilisha hizi sheria za probation pamoja na parole pamoja na mambo mengine, na harakati hiyo iliweza kufanikiwa sana. Meek Mill inasemekana kwamba alikuwa anajihusisha kwenye mahusiano ya jinsia moja na Michael Rubin, lakini baadaye kuna video ambazo zilianza kuvuja ambazo zilikuwa zinamuonyesha kama kuna matukio ambayo yalionekana kama matukio ambayo sio ya kawaida, kama kulazimishwa kuruka kama kangaroo mbele za watu huku wakimrekodi wakiwa wanacheka. Ilikuwa ni kitu cha ajabu sana kwa msanii mkubwa kama yule, lakini Meek Mill aliweza kujitokeza na kumtetea Michael Rubin kwamba hahusiki na mahusiano ya jinsia moja, lakini aliweza kumalizia kwa kusema kwamba nchi hii ina uhuru na kila mmoja ana haki ya kuishi maisha ambayo anayataka, ili mradi akiwa avunji sheria, kitu ambacho kiliweza kuibua maswali mengi sana. Ni kwa nini sasa anakuja kulalamika kile ambacho watu wanazungumzia? Lakini katika pati hizo Meek Mill alianza kuonekana pia akiwa na ukaribu ambao sio wa kawaida na P Diddy, lakini ukaribu huo ulizidi kuibua maswali mengi sana, na baadaye P Diddy na Meek Mill walianza kuonekana wakiwa kwenye hafla mbalimbali na sehemu nyingine walionekana wakiwa wamevaa nguo zinazofanana, kitu ambacho ilikuwa sio cha kawaida kwa mwanaume wa kawaida ambaye ni msanii mkubwa kama P Diddy pamoja na Meek Mill kuonekana wakiwa wamevaa nguo zinazofanana huku wakiwa wameshikana mikono pamoja na vitu vingine, matukio ambayo yalizua maswali hasa ukizingatia story ya nyuma ya P Diddy. Inasemekana kwamba P Diddy na Meek Mill walikuwa ni kama Kulwa na Doto. Ukimkuta P Diddy ujue na Meek Mill yuko pembeni. Kwa hiyo walikuwa wanaonekana kwa pamoja maeneo tofauti ya starehe katika hali ambayo ilikuwa sio ya kawaida. Baada ya P Diddy kukamatwa, siri zilianza kuvuja na hatimaye producer wa P Diddy aliweza kuanika hadharani kwamba P Diddy na Meek Mill walikuwa na mahusiano ya kimapenzi na yeye alishuhudia wakiwa wanashiriki matendo hayo. Inasemekana kwamba mahusiano ya P Diddy pamoja na Meek Mill ndio yalisababisha mahusiano ya Meek Mill pamoja na Nicki Minaj yaweze kuvunjika. Na Nicki Minaj aliweza kuelezea kwamba kuna matukio ambayo yanatokea ambayo sio ya kawaida kwa vijana wa Kimarekani, lakini ameamua kuyaficha, lakini anajua ukweli. Lakini baadaye sauti iliyokuwa imerekodiwa na bodyguard wa P Diddy iliweza kuvuja ikiwa inasikika sauti ya Meek Mill pamoja na P Diddy wakiwa wanafanya mambo ambayo ni ngumu kuweza kusikiliza. Kitu ambacho kiliwasikitisha watu wengi ni kwamba Meek Mill alikuwa anasikika kama anapitia kitu ambacho ilikuwa ni mateso kwake. Ilionekana kama alikuwa analazimishwa, lakini alikuwa hana jinsi. Inasemekana kwamba kuna kipindi kwenye jumba la P Diddy Meek Mill alitoka akiwa anakimbia huku akiwa analia, na walinzi wa P Diddy waliweza kumkamata na kumrudisha nyuma, lakini haikufahamika alikuwa anamkimbia P Diddy kwa sababu alikuwa anamfanya nini. Lakini baadaye ushahidi wa mpenzi wa zamani wa P Diddy anayefahamika kama Cassie aliweza kuelezea jinsi ambavyo alipitia mateso makubwa kwa muda wa weekend nzima na kulazimishwa kutumia madawa na kufanyiwa unyama ambao ulikuwa sio wa kawaida. Kuna baadhi ya watu waliamini kwamba unyama aliopitia ex wa P Diddy ndio unyama alikuwa anapitia Meek Mill, kitu ambacho kilisikitisha watu wengi sana. Kwa hiyo unaweza kupata picha ya vitu ambavyo P Diddy alikuwa anapenda kuvifanya kwa ex wake na vitu ambavyo alikuwa anapenda pia kuvifanya kwa Meek Mill. Ilikuwa ni kitu ambacho huwezi kukizungumza kwa uwazi na huwezi kujisikia amani kuona binadamu mwenzako akipitia changamoto kama hizo. Ilikuwa ni kitu cha kusikitisha sana, lakini mbaya zaidi ni video ambayo ilisambaa ambayo ilikuwa inamuonyesha Meek Mill akiwa kwenye swimming pool kama akiwa amejiweka kama mtu ambaye ametoka kwenye shughuli nzito akajiweka kwenye maji ili kupoza uchungu ambao alikuwa anausikia, huku P Diddy akiwa anamrekodi na kumwambia unastahili kukipumzisha maana kimepiga kazi sana dadi, neno ambalo lilizua gumzo sana. Ni kitu gani ambacho kinapumzishwa ambacho kimepiga kazi sana? Na ukiangalia jinsi alivyokuwa amekaa unaweza ukaangalia picha mwenyewe ukaelewa ni nini ambacho kinatokea. Ilikuwa ni kitu cha ajabu. Lakini wakati P Diddy akiwa anazungumzia maneno hayo, Meek Mill alikuwa anaonekana katika hali fulani ya aibu pamoja na mambo mengine. Kama ukisikia msanii kafariki kwa kuzidisha madawa ya kulevya au kajiua, ujue kuna mambo makubwa sana ambayo wanapitia na hakuna ambaye anaweza kuwasaidia watu hawa kutoka kwenye shimo ambalo wametumbukia, kwa sababu tayari wanakuwa ni mali ya shetani. Kuna baadhi ya watu wanaamini kwamba ili kuweza kuepuka haya mambo ambayo wasanii hao wanapitia, basi inabidi wampokee Yesu au inabidi waamue kusilimu na kuwa Waislamu pamoja na vitu vingine. Lakini kitu ambacho watu hawaelewi Katika ulimwengu wa kiroho ni kwamba unapoingia mkataba na shetani, wewe unakuwa ni mali ya shetani. Kwa hiyo hata kama katika ulimwengu wa kiroho Mungu mwenyewe akiingilia kati na kwenda kusema namtaka mwanangu, lakini shetani anamwambia Mungu kwamba huyu ni mtu wangu kwa sababu nina mkataba naye. Kwa hiyo mtu pekee ambaye anaweza kumkomboa yule mtu ni wewe kuweza kuvunja ule mkataba, na gharama ya kuvunja ule mkataba ni maisha yako. Kwa hiyo kuna kitu fulani ambacho kinakufanya uweze kuchanganyikiwa. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana ambayo tukiingia deep katika ulimwengu wa kiroho utakuja kugundua hawa watu wanapitia changamoto kubwa sana, na baadhi ya solution za kuweza kutoka katika maisha ambayo wapo ni either kupoteza kila kitu au kupoteza maisha. Hatuwezi kuingia deep sana kwa sababu video itakuwa ndefu. Endelea kufuatilia Tricod Media na mimi Joseph Skills. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwenye mitandao mingine ya kijamii. Karibu sana.